Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, kama unavyoona ni kiboko ya hatuchezi TFF. Huyu ni Mnandi bwana, sio mimi. Hayo ni mambo ya Mnandi, machejo yake, lakini pia ukizungusha hivi unaandika wazee wafupi, ubaya ubwela. Huyu shabiki wa Simba Sports Club mnyama Mnandi JR. Bila shaka hakuna asiyemfahamu kwa tambo zake, lakini hapa tunakwenda kujadili yale ambayo yametokea ndani ya wiki hii. Mechi ijayo wao dhidi ya Ken Gold. Vipi, anasema nini? Huyu hapa Mnandi. Mambo vipi Mnandi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Buheri wa afya, amenijalia pumzi na leo kwa wakati mwingine tunakutana tena.
Ndio. Ndio. Naam, Mnandi, nikuulize swali.
Yeah.
Una imani na bodi ya ligi? Na una imani na TFF?
Mimi binafsi kwa chombo ambacho kinasimamia mpira nina imani nacho.
Safi sana.
Pamoja mapungufu kwa mwanadamu hayakosekani.
Safi sana.
Hakuna mwanadamu aliyokamilika. Hata hiyo mitume Mwenyezi Mungu aipa nafasi kuja sisi kututumikia ili tuende kwenye miongozo iliyokuwa sahihi, lakini pia ilikuwa na mapungufu.
Safi sana.
Kwa hiyo mimi naamini asiyokuwa na mapungufu ni Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ambaye ametuleta sisi hapa, yeye ndo hana mapungufu. Lakini viumbe vyote ambaye ameviumba, mpaka hiyo miti unaiona, hiyo yote ina mapungufu. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna sehemu ambayo haina mapungufu. Kwa hiyo mimi nina imani na bodi ya ligi na pia nina imani na TFF kupitia kwa Wallace Karia na Alfred Kidau, wale wote kwenye muhimili wao nina imani nao, kwa sababu wao ndani ya kipindi chao tunacheza chani karibia mara tatu, lakini pia AFCON hii pia ni mara ya tatu, wakati toka mwaka 80 huko. Sawa, kipindi cha kina nani huko? Cha kina hao nani huko? Mzee nani ambaye sasa hivi ni marehemu huko, namtaja.
Kwenye mpira.
Mwenye mpira rais wa marehemu sasa hivi Mzee Ndolanga, kina Ndolanga huko ni marehemu. Sawa, wamekuja kina Lady Gachira Tenga, lakini hapa karibuni wamekuja kina nani hawa?
Malinzi.
Jamal Malinzi, hatukuwahi kucheza hiyo AFCON. Sawa, amekuja nani? Wallace Karia ndani ya misimu 8 AFCON mara tatu.
Wallace Karia.
Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kupeleka timu 4 mataifa, klabu bingwa na shirikisho.
Timu nne. Klabu bingwa na kimataifa.
Wakati wenzetu wameweza kupeleka Afrika Magharibi miaka hiyo, lakini sasa tumekuja kupeleka hivi karibuni. Sio jambo dogo, lakini pia mashindano makubwa yametaka kuanzishwa barani Ulaya kwa sababu alikuwa mtu binafsi ikashindikana, yakaja kuanzishwa na chama chetu cha soka cha Afrika CAF, lakini ufunguzi, mechi ya ufunguzi imefanyika Tanzania. Hii yote manake inaonyesha kwamba ni uweledi na umakini na ubora wa viongozi wa TFF kufanya haya yote, lakini sashangaa leo hii wanapigwa mawe hawa watu hawafai. Hii ni sehemu ambayo ya kuwachafua na kuchafua mpira wetu Tanzania. Leo tumepewa nafasi ya kuwa ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika, lakini leo hii haionyeshi kwamba ina thamani kweli ya namba 4 barani Afrika. Huku ni kuikosea ligi yetu na kukosea mpira wetu wa Tanzania. Tunaonesha kabisa kwamba mpira wa Tanzania kuna watu ndio wanatakiwa ule mpira wauonyeshe mbele ya safari, lakini hao watu ambao wanatakiwa waonyeshe mpira mbele ya safari, uwezo wao upo kwa baba na mama tu, hawana uwezo sehemu nyingine yoyote. Sababu ukiangalia nyuma mwiko, nguvu ambayo wameitumia, vitisho ambavyo wamevitumia ndivyo vimetufikisha hapa siku ya leo. Nikwambie ukweli, Watanzania ambao wanapenda soka mpaka sasa wameshapoteza imani ya ligi ya Tanzania.
Kwa nini
Wewe sasa hivi unavyoona mpaka kina mama, mtu anaamka saa 9 kuangalia mechi ya kombe la vilabu. Sawa?
umepoteza imani?
Tumepoteza imani, mvuto umepotea. Kama anatokea mtu anashindikiza fulani ajiuzuru, tarehe ibadilishwe ndio mimi nicheze.
Mvuto umepotea.
Na kweli inatokea watu wanajiuzuru, wengine wanasimamishwa, hata tarehe inabadilishwa. Sasa kuna mpira hapo. Ligi na vilabu 16. Na kwenye maboresho ya kanuni wanaenda kupitisha viongozi wa vilabu 16, lakini anasimama kiongozi wa klabu moja tu. Anawaka, anataka anachotaka yeye. Hiyo mechi za hiyo tarehe 25 anacheza peke yake au anacheza na vilabu vingine? Sema maana anacheza na vilabu vingine. Sasa wewe sasa umekubali ubadilishiwe tarehe, umetaka watu wajiuzuru, wameshajiuzuru na tarehe imebadilishwa. Unaenda kucheza na nani? Wakachukua familia yao wakacheza nayo. Sio sisi. Sisi hatuwezi kwenda kwa sababu manake kanuni na sheria za mpira zimevunjwa. Tunaendaje uwanjani?
Na nyie hamchezi?
Sisi hatutangazi, hatuchezi. Ila sisi hatutapeleka timu uwanjani. Msimamo na mwongozo wa klabu yetu ya Simba kupitia kwenye management yake ya CEO Zubeda Sakuru, kupitia kwa msemaji wetu Ahmed Ali, pia hajazungumza chochote mpaka leo. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sawa, ratiba na tarehe yetu ya mwisho ya Simba ni tarehe 22 mwezi wa 6 ndo tunamaliza ligi. Tarehe 25 labda kama kuna mechi ya FA Zanzibar wakacheze, na hiyo itakuwa mechi ya FA Singida na nyuma mwiko Zanzibar. Lakini sidhani kama itakuwa mechi ya ligi. Mechi ya ligi inaisha tarehe 22. Simba wametoa taarifa yao kwa umma tarehe 12 Juni.
Hayo
Sawa? Hiyo ndo taarifa ya mwisho ya Simba. Hakuna taarifa nyingine, maana hapo ni full stop. Kuna watu mpaka saizi wanatafuta taarifa kwa umma. Sijajua taarifa kwa umma wanaitaka ili iweje. Taarifa ya nini? Taarifa tunayosubiri sisi kwa umma, tusikie tu kwenye peji yetu ya Simba, bwana mchezaji fulani anaondoka, Mchezaji fulani anaingia. Hiyo ndio tunaisubiri sisi sasa hivi. Sawa? Lakini taarifa nyingine kwa umma tofauti na hiyo, sidhani kama itakuwepo. Hakuna. Wale wasubiri. Baada ya mtu kaenda uwanjani, kapewa pointi 3, magoli 3, kapewa kombe. Baada ya hapo ile kombe atalibwaga barabarani.
Kwa nini?
Alitokaa kwenye jengo lake. Mimi ndo nakuahidi msimu huu. Lile kombe atakabidhiwa, atalichukua pale. Maana kuna kombe moja walipewaga lile jagi lile, wakavunja mkono ile, wakazunguka nalo wakavunja mkono. Ili alivunjwe mkono ile. Ili tunaenda kulichukua pale pale kwenye mabwawa. Tayari lishapata malaria, tunalichukua tunalipeleka hospitali, tutalipima, tutatibu malaria, tunalichukua tunalipeleka Msimbazi. Kombe huwezi kwenda kuweka kwenye carbon dioxide pale. Kombe linakaa pale kwenye oksijeni pale. Msimbazi haliwezi kukaa kwenye mabwawa. Kwa hiyo naamini wakabidhiwe tarehe 25 kombe. Sawa? Lakini wajue ile kombe sasa tunaenda kulibeba pale. Huu ndio mwaka ubaya ubwela.
Mwaka ubaya bwela.
Tunza maneno yangu. Kombe watakabidhiwa tarehe 25. Sawa? Watakabidhiwa tarehe 25. Wataandamana nalo lile kama kawaida yao. Kama vikundi vya siafu, lakini wakawa wakijua tarehe 25 watakabidhiwa kombe. Baada ya hapo, kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, kombe watakuwa wenyewe wanalileta hapa Msimbazi. Sio sisi, simu moja tu kombe wanaleta Msimbazi.
Simu moja ya nani?
Simu moja kutoka juu kwenye mahakama ya mpira duniani. Sisi simu moja hatupigi kwingine. Sisi simu moja tunapiga kwenye mahakama ya mpira. Mpira una miongozo yake. Hasa leo wewe ushatoka kwenye muhimili wa mpira umeenda kwenye muhimili nje ya mpira. Wewe unategemea hapa tena kuna mpira? Hapo hakuna mpira. Sasa wao kama wameenda sehemu ambayo sio ya mpira, ikatoke nini si busara, sisi hatuende kwenye busara. Sisi tunaenda kwenye kanuni na sheria. Hawa kombe wanalileta wenyewe pale Msimbazi. Mimi nipo hapa. Kwa hiyo wanakaa saa hizi hawataki kutangaza tiketi, sio wanasubiri nini? Wekeni mkeka huo.
Si bado muda.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 17.
Sasa tarehe 17 zimebaki siku ngapi? Kwenda 25.
Si bado kuna mechi mbili hapo za ligi.
Acha habari hizo mechi mbili, weka mkeka mapema hii dabi. Watu wanatoka mikoani, wengine wanatoka mataifa mbalimbali wanajiandaa. Ukiacha kiingilio tu watu wanajiandaa kwa nauli. Hasa kama tiketi utangazi sasa wanajua hiyo mechi haipo kama ilivyokuwa tarehe 15. Kwani watu walijiandaa na safari?
Si mmesema hamchezi labda.
Nani?
Mashabiki.
Sisi hatujatangaza hatuchezi. Sisi hatutopeleka timu uwanjani. Simba mpaka sasa watu wanauliza mbona ripoti ya mtoi, wanasema si ndani wana vikao wanagombana. Simba wagombani. Simba wanapanga mkakati wa kulichukua kombe kimafia. Yaani wale watalia. So, afu waandamane vizuri sasa. Kombe wanaleta pale Msimbazi au viongozi wao wengine walikimbia hapa. Nilikwambia hapo siku ile kwamba kuna mtu hapa akate tiketi yake ya ndege awe naye mfukoni. Kakimbia hajakimbia? Ah, nijibu swali, kakimbia hajakimbia? Nilisemaga kama nakumbuka. Kuna mtu akate tiketi yake ya ndege, huyo hapo huyo kaenda Marekani. Anasema eti kaenda kusoma. Wewe engineer unaenda kusomea nini? Una shahada yako kabisa ya uinjinia. Maana wewe unataka kuongoza watu kwenye masuala ya ujenzi. Kaenda kuongeza shahada ya ujenzi.
Michezo.
Kashakuwa michezo, mtu wa michezo bwana wewe, kama michezo singesomea michezo, uinjinia angeupataje? Labda yeye anajenga viwanja kwenye michezo.
Na watu wengi mbona wana vyeo tofauti tofauti.
Bana wewe ulichosomea ndo manake unachokipenda ndo hicho. Na ndo maana toka ameingia yeye kwenye utawala wake, barua zinaongozana kasi za madeni za wachezaji. Hivi kiongozi bora kila siku unashindwa kuwalipa wachezaji wako kweli? Kapita Mshindo Msolla hapo. Sawa? Kuna barua yoyote kutoka kasi ilikuja? Na kipindi cha bakuli kile. Kuna barua ilikuja? Kuna mchezaji anadai. Kwani hawakusajiliwa hapa? Sio walikuwa wanasajiliwa hapa wachezaji na walikuwa wanaachwa hapa. Ulisikia kwamba kuna mtu anadai? Lakini kwa nini utawala huu ambao unaonekana una hela, una kiongozi bora, lakini ndio barua zinaongozana? Wewe unapaamini kwamba pale kuna viongozi bora? Kama mahakama ya dunia kasi kila siku inaleta barua zinaongozana za wachezaji wako kuto kuwalipa. Kuna kiongozi pale? Manake kaingilia sekta ambayo sio yake. Yule kasomea majengo, hajasomea mpira. Kwa hiyo kauvamia mpira. Kwa hiyo kwa Marekani ndio kaenda kusomea mpira saizi.
Kwa hiyo CAF, rais wa CAF aliona vipi mpaka kumchagua kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika?
Yule sio mwenyekiti wa vilabu.
Mwenyekiti
Yule mwenyekiti wa walinzi wa vilabu vote Afrika. Kama walivyokuwa makuli wanavyobeba bara zima la Afrika. So wamebeba ramani ya Afrika. So wamebeba vilabu vote. So wamebeba nchi zote za Afrika. Wale makuli wa Afrika. Lakini yule kapewa cheo cha ulinzi, mwenyekiti wa ulinzi barani Afrika. Kwa hiyo vilabu vote vinalindwa na Engineer Hersi. Sio mwenyekiti wa vilabu. Mwenyekiti wa vilabu naunjua mimi ni Rais Motsepe. Huyo mwingine nani? Yule ndio bosi wa vilabu Afrika.
yule ni rais.
Kwani cheo cha urais si jina tu babu? Cheo cha urais jina, yani ngazi ile ya mwisho manake ndo rais. Kwani mimi mtaani kwangu pale rais wangu nani? Si mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Au kuna cheo kingine zaidi ya hicho? Yule ndo bosi wangu. Kwa hiyo na yeye manake kwenye cheo cha timu yake si rais wa klabu yake. Yule rais wa nchi yule si rais wa klabu yake. Sasa kile cheo tu. Kwa hiyo cheo kile cha mwisho lazima mpe urais, sasa mtu cheo cha mwisho pale kwake. Kwa hiyo ndo maana akapewa mwenyekiti wa vilabu. Leo ndo lazima muite rais. Sitaweza rais wa vilabu Afrika. Kwa hiyo yule rais wa walinzi wa vilabu. Kwa hiyo sio mtu wa mpira, na ndio maana anahangaika kila siku, anatokea kule.
Sasa
Nilikwambia atakimbia, akakimbia. Kamwachia Arafati aje.
Hata kwenye picha kule wako na mama wanazungumza viongozi wa Simba na viongozi wa nyuma mwiko. Ulimuona kule yupo?
Hayupo.
Kwa nini asiwepo na Katendo mwenyekiti wa vilabu? Kwa nini asiwepo? Wewe kwenye sekeseke la vilabu unakimbia, eti unaenda kusoma, unaenda kusomea nini? Maliza shida nyumbani kwanza. Alafu masala ya kusoma elimu ina mwisho. Si unasoma mpaka huku unatembea na magongo unaendelea kusoma. Angemaliza shida hii, alafu angeendelea kwenda na darasa lake. Kwani angestopishwa kwa singeenda tena? Kakimbia. Ila watu wanazunguka kaenda kusoma, sio kweli. Taarifa tulizokuwa nazo yuko njiani anarudi. Baada ya tarehe kubadilishwa na watu kujiuzulu na wengine kupigwa lock up, tayari anarudi yuko njiani. Anakuja kutoa bonus kwa maandamano.
Hamna.
Waliofanya kazi ya maandamano.
Alikuwa shuleni.
Shuleni wapi kazungumza Dosa, nimemsikia Dosa si ndugu yao yule. Sikachana jana Dosa. Dosa mimi namkubali, respect sana Dosa. We mtu wa mpira. Jana kaongea ukweli, t-shirt nimepewa. Sawa, ya kuwa tunacheza. Lakini sijaivaa. Kasema ukweli. Yeye ni mtu wa kwanza ambaye anaonekana chawa kwenye timu yao. Hapendwi, lakini t-shirt wamempelekea na akasema jana kwamba kuna ruzuku wameandaliwa. Mwamba akirudi tu wanaenda kujipongeza. Wanagonga chairs kwamba mpira Tanzania umeshinda. Kumbe nyuma mwiko anaenda kudidimiza mpira wao, anakuambia mpira umeshinda. Mpira umeshinda kwa nyuma mwiko. Kupewa anachokitaka ndo mpira umeshinda. Mimi nakuahidi tu msimu ujao Simba Sports hatoshiriki ligi mpaka kigogo atajwe.
Kigogo gani?
Hatuchezi dabi mpaka kigogo atajwe, na msimu ujao hatutoshiriki ligi mpaka kigogo yule alomtaja Ally Kamwe ataje. Na kama hajamtaja yule kigogo, sisi tuko tayari kuomba ridhaa kwenda kucheza mpira kwenye taifa lingine. Sio Tanzania.
Hayo yote umetoa wapi Mnandi? Mbona kama unatoa siri za ndani kabisa za timu?
Siri za ndani, kwani sisi ni wenye timu yetu? Viongozi wamekaa pale kwa ajili yetu, bila sisi usingewaona wale. Leo unaweza kumtaja Murtaza Mangungu bila sisi. Tumeenda kumpigia kula sisi. Kaa pale katuongoze. Sawa? Akienda tofauti sisi tunamwambia Mangungu hapo umechoenda sicho. Tuna mamlaka, na ndio maana kuna mikutano ya mwisho wa mwaka. Basi ingekuwa mikutano hakuna, kungekuwa na mkutano wa uchaguzi tu. Baada ya hapo mpaka uchaguzi tena. Kwa nini kuna kuwa na mikutano ya mwisho wa mwaka lakini kuna mikutano ya dharura linapotokea jambo tunaitana tena kwenda kujadili. Sasa hizi tumeona wanajadili ndani, lakini wakiliona.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.